E bwana, leo nipo na huyu ni bingwa wa kucha maarufu kabisa Tanzania, au sio? Kibenteni Kucha. Ni aje mzee?
Kama kaa.
Mambo anasemaje?
Fresh bro.
Kazi kitambo tuonani ndugu yangu.
Mungu anabariki. Mi nipo, nipo na nipo na nitazidi kuwepo.
Leo kwa Zombi umealikwa au umekuja kuangalia tu show?
Sanaa ni familia yangu. Kwa Dhombi swala kualikwa ni kitu cha kawaida kwa sababu mimi nafanya sanaa. Kwa hiyo sanaa ni familia na niko kwenye familia.
Au sio?
Yeah.
Unafanya poa sana kwenye biashara yako ya kucha. Mara ya mwisho tuliongea ukaniambia unafanya kazi na Wema. Ni mteja mkubwa sana ambaye anakupia na amekuwa anakuunga mkono sana. So far niambie, ukaribu wako na mastaa ukoje kwenye kazi yako? Nani ameongezeka ambaye unafanya naye kazi?
Issue kwanza sio mastaa. Mimi swala kina Wema kina nani ni kweli ni sister ambao wananisupport sana, kina Wema, kina Paula, kina CAREN BUJULU ni watu ambao wananisupport sana kwenye business yangu, lakini licha ya hao tu leo customer wa kawaida pia ni wengi sana. Unajua wapo wengi sana ambao wananisupport, sio watu wa Instagram, sio watu wa nini, so yeah, watu wanaongezeka kwa sababu tu ya kazi. Okay.
Tukimwangalia Wema ameanza kitambo kuwa anakuja kwako. Umesema CAREN BUJULU au Buluju? Bujulu ni mpenzi wa JUX, si ndio? Yeye ameanza lini kuja kwenye ofisi yako?
Karen mimi namfahamu muda mrefu toka hata hayuko na JUX. Muda mrefu toka hata hayuko na JUX. Lakini mimi unajua sina ile kwamba niko bondi sana na mtu fulani na mtu fulani, no. Mimi naamini pale kazi inapokuja iwe ya nani ya nani, mimi nafanya kazi. Mimi huwa simwangaliagi mtu usoni, lakini wote sister ambao wananisupport na washukuru, hata kama hawajulikani wengine wote wanafanya vizuri pia.
Hebu tuambie ni wakati gani ulianza kufanya kazi na Karen, mpenzi wa JUX?
Wakati gani kivipi? Yani kwa swala la muda
Ulianza lini kufanya kazi? Yaani ilikuwaje mkaanza kufanya kazi na Karen?
ni muda kabla mimi Karen hata simjui kama ni Karen huyo. Kuna marafiki zake ambaye nilikuwa nafanya nao kazi, alikuwa bado yuko chuo, nafikiri ndo alikuwa anaanza anza swala chuo. Kwa akajaga akapotea, akarudi tena, ndo nikaja kuona Karen ndo kumfuatilia yuko na JUX. Ni muda muda sana. Yeah.
Kuna watu walihisi sijui ni sio Mbongo, ni Mrwanda. Kumbe ni Mbongo yule.
Ni mtoto mzuri, ana kacha nzuri, ana roho nzuri. So sijui kwa sababu mimi unajua tukikutana naye huwa tunafanya kazi. Simuelezagi sana mambo mengi. Sio mwanangu sana kama alivyo Wema.
Okay.
Siwezi kumuuliza mambo mengi, sijui, lakini mimi akijaga ndo tunaongea nini nini, akishaondoka ni mara moja mara moja Snapchat tunaongea, lakini mara moja sana.
Okay. Hebu niambie maendeleo ya kazi yako. Ukiangalia kipindi kile tumefanya mahojiano mimi na wewe mpaka leo, nini kimeongezeka kwa upande wa wateja, muone pesa zinaingiaje na vitu kama hivyo?
Riski ni kubwa, fan base inakuwa kubwa. Nafikiri hata Instagram yangu ukiangalia kwa sasa hivi na zamani tofauti. Pia mwenyewe nakuwa, unajua siwezi kukua katika hali kama unaoniona kama maokoto sio mazuri. Namshukuru Mungu sio mbaya, riziki inaenda vizuri sana. Yeah.
Mara ya mwisho uliniambia kwamba Wema ndio mtu ambaye anakulipa vizuri sana. Wema ni bosi wako ambaye ananilipa vizuri sana. Kwa sasa hivi hebu niambie, kwa hawa mastaa ambao unafanya nao kazi, nani ambaye pengine akija ofisini unakuwa una enjoy, unasema leo hapa maokoto ya kutosha?
Kikubwa kwa yani mimi wote ananilipa vizuri. Labda umesahau, mimi mtu ambaye maarufu amesha kunipa hela nyingi ni Posh Queen. Wote wananilipa, lakini Posh Queen amesha kunipa hela nyingi ambayo sio kuipata kwa msanii mwingine yoyote, lakini wote wananilipa vizuri.
Okay. Na Posh mpaka leo anakuja kwako?
Posh na muda mrefu sana sijakutana naye, nafikiri kwa yuko busy na vitu vyake, na mimi pia nimekuwa akinitafuta na kuwa nisipo. Tunakuwa tunapishana na muda mrefu sana sijakutana, lakini ni mwanangu, tunaongea fresh.
Okay.
Yeah.
Nimeona kuna wakati unakula flight kwenda sehemu mbalimbali, ni kwa ajili ya kucha au unakwenda kuenjoy tu?
Kazi inakuwa ni nyingi pia. Mimi kwenye swala la kuenjoy nafikiri bado siye kuenjoy, lakini ipo siku nitaenjoy. Ukiona mimi nakula flight niko kikazi, kama sio kikazi napenda sana kwenda kwa mamangu.
Okay.
Yeah.
So unasafiri na ndege kwenda kwa wateja, si ndio?
Ni usafiri wa haraka kwa sababu ya business. Natoka hapa, naacha ofisi zangu, naacha vitu vyangu, naenda na ndege ili kwa ku keep muda, niende niwahi kurudi nifanye kazi nyingine.
Na unapoenda kule unakuwa unafuata wateja, labda let's say mteja mmoja au ni kundi la wateja. Hebu niambie, mpaka unaamua kusafiri na ndege ni gharama. Unakuwa unahudumia watu wangapi?
Mimi ni sana msanii ambaye anafanya muziki. Mimi nafanya kubukiwa. Ukinibook, tunakubaliana, umenielewa? Mimi huwa naenda kwa kubukiwa, siendi tu kwa nini. Mtu ananibook, analipa tiketi, Kama naweza ku afford bei zangu naondoka. Yeah.
Okay.
Yeah.
Bila shaka kucha na kulipa sana ndugu yangu.
Licha ya kucha tu, mimi na biashara zingine ambazo sije kuziweka tu kwenye mitandao. Mimi ni mkulima mzuri sana. Mimi nafuga sana.
Lakini kucha ndio source ya vyote.
Ndo baba, kucha ni baba. Kiukweli namshukuru kucha amezaa vitu vingi sana.
Okay.
Yeah.
Kuna ambao bado pengine hawaamini katika kucha. Unawaambia nini?
Mimi naamini kwamba usipoamini kwenye kitu ambacho nakifanya mimi, mtu anaamini kwenye kitu ambacho anakifanya yeye. Mimi kitu ambacho nakifanya mimi nakiamini kwa sababu kinanipa maisha mengine. Yeah.
Nilikuuliza kipindi kile unamjua mtoto Idi ambaye pia ni fundi wa kucha, ukasema umjui.
Yeah. Yeah.
Vipi, umeshamjua au bado umjui ndugu yako, mtu wa kucha mwenzako?
Mimi Mtoto Idi anafanya vizuri kwenye game.
Mtoto Idi Nails. Unamjua sasa hivi?
Anafanya vizuri kwenye game, ni brother. Nje ya Mtoto Idi sio mtu ambaye mimi tuna bondi sana kwa sababu ya competition. Unajua ni sawa na game lilivyo sasa hivi kwenye muziki kwamba Alikiba na Diamond wakae sehemu moja ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mimi na Mtoto Idi ni mtu ambaye tunafanya art moja, lakini tuna combination ambayo tunakimbizana sana sokoni. So mimi naamini katika mtu yoyote ambaye anafanya kitu ambacho anakiamini nje ya Mtoto Idi, kwa sababu mimi mwenyewe pale kwangu na vijana ambao ni hatari sana, unajua zile na kina Sukari, kina Bosco, kina Super, kina nani. Kwa namfahamu na yeye ananifahamu. Kwa hiyo tunapiga tu, tunapambana kwenye kazi.
Ukija kwenye mziki kuna changamoto kubwa ambazo ushindani, unakuta kuna watu wengine, kuna wakati wanasema kuna paka masuala ya kurogana kwa wanamuziki wasanii wa muziki, lakini pia ukija kwenye Bongo Movie wanakwambia pia kuna mambo hayo. Kwa upande wenu, hebu niambie changamoto kubwa ikoje kwenye ushindani? Pia mnapigana ndumba au ikoje yani?
Mimi siamini sana kwenye ndumba, mimi naamini katika Mungu. Unajua kila mtu ana riziki yake, alafu mwisho wa siku, mfano kama tuko hapa leo Kidimbwi, kuna wadada wengi sana na wote ukiangalia kwenye vidole vyao wamepaka rangi. Kwa hiyo mimi siamini katika uchawi, ni kufanya kazi nzuri, jua kupush kazi yako, wateja watakuja tu. Mimi siamini katika huko.
Okay. Hapa mjini hapa kwa mafundi wa kucha ambao wanapaka kucha wadada, wanawaweka kucha nini? Nani ambaye pengine unamkubali sana, ati yake iko vizuri, unasema huyu jamaa anafanya kazi poa?
Cha kwanza najiamini mwenyewe, mimi nafanya vizuri.
Wewe uko vizuri sawa, anajua, ndio maana naongea na wewe. Kazi yako tunafahamu ni nzuri. Nazungumzia kwa watu wengine ambao pia ni watu wa kucha, nani ambaye pengine unapenda kazi yake?
Mimi nafikiri kwa sasa hivi hilo ni ngumu kulizungumzia kwa sababu kuna Kibenten Nails na kuna wadogo zake. Kwa hiyo mimi sitotoka nje na vijana wangu, na kijana anaitwa Sukari yao, na kijana anaitwa Super, anaitwa Bosco. Wanafanya vizuri kwa sababu ni watu ambao kila siku niko nao. Mimi siamini sana kumkuta mtu ameposti picha Instagram zinaeditiwa sana. Unajua mimi naamini katika kitu ambacho mtu anaunda naona. Kwa vijana wangu wanafanya vizuri sana.
Asilimia ngapi ya mastaa wa kike Bongo unafanya nao kazi kama unakumbuka?
Mimi nafanya mastaa asilimia yote mimi nafanya nao kazi. Sema tu mimi sio mtu wa makelele makelele sana. Mimi nafanya kazi. Unajua mimi nafanya kazi. Wewe mwenyewe unaona ndugu yangu, mimi sidhani kama kuna mtu ambaye ni maarufu sifanya naye kazi. Labda kama nani? Yupi ambaye mimi wote nafanya nao kazi.
Wote wakubwa.
Na wote niko nao vizuri. Naweza nikafanya kazi na Wema leo, tukakaa miaka miwili sifanya naye kazi, yuko sehemu zingine. Siku akimisi mkono wangu anakuja kwa mwamba. Yeah.
Kwa hiyo tunasema kwamba kazi nzuri inawaleta watu.
Kabisa kabisa. Kazi nzuri anajiuza, na ukifanya kazi wewe fanya kazi, ache kazi iende, kazi itaongea. Wateja watakuja hata kama sio mastaa. Mastaa ni wazuri kwa sababu wanatupushi, maokoto yapo na wanapushi sana na mtu anakuwa mkubwa, lakini kuna watu ambao ni low customer kawaida pia wanapushi sana bro. Wanapushi sana sana. Yeah.
Nilikuuliza mara ya mwisho lakini ukuwa tayari kujibu, lakini naomba leo pia nikuulize tena. Mimi napenda kujua ili kuwapa moyo wengine ambao wako mtaani, wanatembea mtaani kufuata wateja, kwenye wanashika mkononi zile rangi, unajua hawana ofisi. Wewe kwa siku unalaza shilingi ngapi? Usiniambie labda milioni 1 au 2. Unaweza ukasema inafika milioni labda kwa siku, biashara ikiwa poa. Hebu niambie kwa siku unalaza kiasi gani cha fedha ili kumtia moyo ambaye yuko mtaani anaamini kwamba siku moja na mimi nitakuwa na ofisi nitaingiza pesa.
Mimi naamini hivyo ni vitu ambavyo siwezi kuongea kwa sababu najua kuna TRA, kuna nini, kuna nini, mambo yanakuwa ni mengi, alafu mwisho wa siku sisi
Sasa kwani kuna ubaya gani wewe kulipa kodi?
mimi na ndugu zangu wengi sana.
Kwani ni ubaya kulipa kodi?
Kodi nalipa, lakini ukiongea maokoto makubwa vitu vinabadilika. Afu unajua mimi na ndugu zangu wengi sana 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 sana. Kwa hiyo kaanza kusema napata shilingi ngapi na kuwa I make sense, unajua mimi napata tu, napata kile ambacho Mungu ananibariki. Sio kikubwa sio kidogo, namshukuru Mungu.
Una usafiri, si ndio?
Ni vitu vya kawaida.
Ndio, nimeona nafungua hapo. Una usafiri gani?
Ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida.
Gari gani unatumia?
Sijui ni gari gani, lakini ni gari tu.
Kupitia kucha, si ndio?
Ndo kazi yangu ambayo ni main ambayo imefanya nimepata kila kitu.
Tuambie bei zako pale ofisini.
Nini?
Bei za kucha.
Bei za kawaida, maokoto anaanzia shilingi 10,000 mpaka laki. Kwa mtu ambaye anataka decoration za 70, 80 umo katikati hivyo yani.
Kwa siku wateja wa laki unapata wangapi? Kama
Na depend na upepo Mwenyezi Mungu siwe kanishushia baraka ngapi. Yeah.
mwezi wa 7 ulipata wateja, kama unakumbuka ni lini ulipata wateja wengi wa laki kama wangapi?
Mimi nafikiri sio mimi, mimi nafanya kazi lakini pia mimi na uongozi wangu na meneja wangu, kwa hiyo ndo anaweza kajibu hivyo vitu.
Mpaka muhasibu, si ndio? Okay.
Sio kila kitu ndafanya, kila kitu ndakuwa najua mwanangu. Alafu sometimes mimi nasafiri sana na kuwapo sipo. Kwa hiyo mimi siwezi kujua amekuja nani, amekuja nani. Alafu mwisho wa siku mimi sometimes nachelewa kuingia na nafanya kazi za nje za delivery. Kwa hiyo sijui alikuja wangapi.
Mimi na enjoy kuona maendeleo kwenye biashara ya kucha kwa sababu wengi walihisi kwamba kazini ya watu ambao pengine wameshachoka, wameishiwa, hawana njia ya kujikwamua. Malengo yako ni kuifanya sanaa ya kucha kuwa wapi Tanzania? Watu waione katika jicho gani?
Kwanza nafikiri muda sio mrefu kabla mwaka hujaisha nitakuja na mashindano yangu ya kusupport new generation. Natamani kuona soko letu linakuwa kubwa kama ilivyokuwa Miss Tanzania. Umeelewa? Umeona Miss Tanzania imetoka kufanyika ilivyofanyika kwa ukubwa, eh? Watu walivyosupport viongozi, na mimi natamani nifikie level ile, tutengeneze matamasha makubwa kama yale, ndio kitu ambacho na win. Yeah.
So ndo malengo.
Ndio malengo makubwa ndio, kwa sababu mimi Mungu ananibariki, unanielewa? Si haba naishi ndugu yangu, mamangu anaishi vizuri. Yaani mimi cha kwanza nilikuwa natafuta hela, mimi namfikiria nani? Bimdashi wangu aishi vizuri, anaishi vizuri. So mimi naamini kwamba kuna vijana nao wanataka kujitafuta kwenye issue hizi, wasaidie familia zao. So natakiwa tuwapushi Watanzania waone, wale ambao wananifahamu mimi wanatakiwa wafahamu watu wengine kupitia mimi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi una watu wangapi pale ofisini wafanya kazi?
Wafanyakazi ni wengi kidogo, ni wengi wengi kidogo. Mimi sina ofisi moja, sina ofisi moja.
Ongeza watu.
Wafanyakazi nao wengi.
Una ofisi ngapi sasa hivi?
Siwezi kuongelea nina ngapi, lakini nina ofisi na vijana ninao.
Umeongeza ofisi kumbe? Maana mara ya mwisho ulikuwa ni pale pale.
Yes, na tuna Mwanza na tuna Zanzibar bro.
Okay.
Yeah.
Kwa tuna matawi Kibenten kucha.
Matawi. Very soon tutaanza kuyasikia.
Okay.
Yeah.
Malengo pengine ni kusambaa nchi nzima.
Kwa sababu warembo wanazaliwa kila siku. Unajua wanawake wanazaliwa wengi, wasichana, watoto wadogo eh. Wanawake ni wengi na watu wanakuwa wanataka kuwa warembo. Kwa lazima tuongeze ukubwa wa business zetu.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuambie huduma ambazo pengine zipo katika ofisi yako.
Huduma zote ambazo zinahusiana na vitu vya kupendeza vya mwanamke vyote vinapatikana. Yeah.
Mara ya mwisho nilikuuliza, nilikwambia niambie changamoto za wale wanaume wale, waume za watu. Vipi sasa hivi? Hizo hazipo tena, pengine jamaa kuzingua zingua, maanake unakuta unasugua sugua miguu wake za watu nini? Ikoje changamoto hiyo?
Ni za kawaida sana na hamna kazi ambayo ina changamoto. Mimi sioni kama inakuja ngumu, ikishakuja mimi najua namna ya kuisolve, lakini zinapungua kwa sababu watu wanaelewa kama dogo anajitafutia, anafanyaje, baridi tu watu wanaelewa. Yeah.
Na mpenzi wako anasemaje akiona unashikashika miguu warembo?
Mpenzi wangu mimi ana noma, ana noma. Mnyamwezi sana, Mnyamwezi. Nasema akiona kama kuna kitu sijakifanya vizuri, anakuambia hicho sitaki, fanya hivi, fanya hivi vile. Yeah. Yeah.
Bwana, mimi nikupongeze sana kwa kazi ambayo unaifanya na napenda kuona unapiga hatua kupitia kazi yako hiyo hiyo ya kucha. Hongera sana bro.
Shukrani sana mwanangu.
Na nafurahi kuona maendeleo yako. Una gari nini, mama umemjengea bonge la nyumba kule kwenu kupitia biashara ya kucha. Umeajiri vijana kibao na ofisi Zanzibar, Mwanza eh?
Mwisho wa siku kuna uzee, lazima upambane kwa ajili ya kesho. Kwa kujenga ni vitu vya kawaida, usipoweza kujenga mjini, jenga hata nyumbani kwenu. Yeah.
Kucha nalipa bro.
Namshukuru Mungu si haba, nakula mwanangu milo mitatu kwa siku. Yeah.
Hongera sana na kazi njema.
Asante sana mwanangu. Poa.